Pale nje, Uamsho na Matengenezo. Kuna vitabu 8. Cha kwanza kabisa niliandika maadili ya vijana mwaka 2006, ambapo sehemu kama aliniomba nifundishe somo hilo kwenye conference ya vijana. Nilipokuwa nafundisha Dr. Kirule, tulikuwa naye kutoka Marekani, ndio akanishauri niandike kitabu kwa ajili ya vijana. Ndio hiko hapo maadili ya vijana, lakini kimsingi ni maadili ya Kikristo, Christian Ethics. Alafu cha pili ni mada saba kuu. Nilifundisha hizo mada radio hapo, baadaye wasikilizaji wakaniomba nisicompile zile vitabu. Mada ya kwanza ni kumkufuru Roho Mtakatifu, maana yake na hatua 4 ambazo mtu huzipitia kukufuru. Lakini pia unabii, mafunuo, ndoto. Watu wengi ndoto sasa hivi wanachanganya na maono. Anasema nimeonyeshwa. Wakati gani? Nilipokuwa nimelala. Chochote unapoona umelala hujaonyeshwa ndoto. Kuonyeshwa ni tofauti na kuota. Wengi sana nimepambana na shetani ana kwa ana. Wakati gani? Usingizini. Usingizini sio ana kwa ana. Tunahitaji kuwasaidia watu, na kuna aina 4 za ndoto naweza ukazikuta kwenye hicho kitabu. Sio kila ndoto ni ya Mungu. Za Mungu ni chache sana. Bwana akubariki sana. Alafu cha tatu ni uchumi, Mkristo, uchumi na umisheni, ni ujasiriamali kwa mtazamo wa Kikristo, entrepreneurship in a Christian perspective. Ndani humo nimeshirikisha wanataaluma wa ujasiriamali watatu ambao wamechangia hizo mada ambazo ni za kitaaluma. Wako humo utawakuta. Kwenye mambo ya fedha nimehusika na mchumi wa mambo ya fedha, mambo ya ujasiriamali yuko ambaye hata sasa ni kiongozi katika shirika la Self lile la serikali linalohudumia wajasiriamali wadogo wadogo nchini. Ameweka mada zako kule. Kwa hiyo mahali ambapo ni kitaaluma nimeweka wanataaluma wazungumze. Amen. Hicho kitabu ni kizuri sana kwa kufundisha ujasiriamali kanisani kwako. Lakini pia mimi nimeandika mada, nimechangia sura kama 4-5 hivi. Ni ya kwanza nimeongea juu ya imani na mipango. Je, kuamini ni badala ya kupanga au kupanga ni kuacha imani? There must be a balance between faith and planning. Wengi sana wanachanganya. Kwa hiyo hivyo vitu nimeviongea huko. Amen. Na kanuni 7 za kupanga mipango kibiblia. 7 principles in planning, biblical planning. Mungu akubariki sana. Hiyo vitu vitabu ni tudogo tudogo, lakini unaweza ukatumia kufundisha moja kwa moja. Na kingine ni kanisa la kweli ni lipi? Which is the true church. Huko ndani pia nimeongea karama zote, karama 5 za uongozi wa kiroho, karama 7 za huduma kanisani na karama 9 za uwezo wa kiroho. Na nyingine nyingine sijaziongea, maana yako makundi karibu 7 ya karama. Principal ni matatu makubwa na mengine manne madogo madogo. Tumezitafsiri na kwa lugha yake ya Kiyunani kila moja. Au unaweza ukapata kwenye hivyo vitabu. Amen. Amen. Lakini pia nimeandika kitabu cha Roho Mtakatifu. Sura za kwanza theolojia ya Roho Mtakatifu, sura za mwisho Roho Mtakatifu na matendo ya mitume. Namna ambavyo kitabu cha Matendo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Amen. Lakini pia kuna kitabu cha ya kale yamepita, ni misingi kwa ajili ya Christian Foundation. Hiki kinatumika kwa kufundisha waongofu wapya. Ukipenda kukitumia, nikiwa idara ya maandiko, ni moja ya kitabu tulikipitisha kitumike kufundisha waongofu wapya. It's very powerful and strong. Tumeanza wokovu, topic zote zinazohusu mambo ya msingi kwa mwongofu na hata kwa mshirika yeyote ambaye hajapitia darasa la msingi. Tuna Wakristo wengi wamejibukia tu hapitii darasa la msingi. Kwangu mimi hata ukihamia lazima uende darasa la msingi. Kama hutaki ondoka. Kwa sababu mtu akuhamia mimi sihesabu kama nimefanya kazi. Kama umetoka Arusha umeandikwa mbinguni, hata ukija Dar es Salaam uandikwi mara mbili. Kwa mimi sihesabu mhamiaji kama kanisa limeongezeka. Hupendi ondoka. There's no discussion. Hallelujah. Kama unataka nenda darasa miezi 4 na mitihani kabisa unafanya, ukifeli unarudia. Ndio kanuni yangu. Natoa na vyeti, akifeli anarudia tena miezi 4. Basi hamna mjadala. Haleluya. Amen. Ukitaka kututembelea karibu uje uone mgawanyo wetu wa madarasa, na walimu wote siku ya Jumamosi lazima walete andiko la somo, andiko la waandike wote lesson plan. Lazima nipitie lesson plan ya kila mmoja. Na nimeandaa how to prepare lesson plan ili nijue atakwenda kufundisha lini, alafu nifanye marking pale alipokosea na mwekea masahihisho, then kesho akasimame vizuri. Kwa hiyo kuna lesson plan. Nahitaji walimu Kiswahili. Lesson plan. Andalio la somo, lesson plan. Kwa hiyo na vitabu vya andalio la somo. Kwa hiyo lazima mtu wote, madarasa ya watoto na madarasa ya watu wazima, wote lazima waandae. Wa watoto anaandaa kulingana na umri wa 0 mpaka 3 anaandaa, wa 4 mpaka 5 anaandaa, na 6 mpaka 8 anaandaa, 9 mpaka 11 anaandaa, na 12 mpaka 14 ndio madarasa yangu nilionayo ya watoto kisaikolojia according to Maslow, na wengine wana theolojia, wana saikolojia wanavyogawa umri kulingana na brain development. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki sana. Amen. Amen. Na kingine ni hiki kinachojibu huu ujinga ulioenea. Pasaka na mzaliwa wa kwanza. Tumesahihisha hii imani ya kufanyaje kukomboa mzaliwa wa kwanza. Imani ya kijinga kabisa, alafu mpaka watu wazima kabisa wakatekwa nayo. Kukomboa mzaliwa wa kwanza, chafu kabisa. That's rubbish. Kwanza ilianza wakati wa Wakanani. Nimeisahihisha mle kuanzia sura ya 12, mzaliwa wa kwanza anapotengwa, maana ndipo amechukua. Unapofika sura ya 3 ya Hesabu, Mungu anaondokana na wazaliwa wa kwanza. Anamwambia Musa, nitengee Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza. Kitabu cha Hesabu. Alafu wewe bado leo una wazaliwa wa kwanza, si una akili kabisa. Toka Hesabu sura ya 3 mstari wa 10, Mungu akamwambia nitengee Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza, na wakagombolewa. Walawi wakahesabiwa, walikuwa milioni, walikuwa ngapi? 2270, 200 na 200. Halafu wazaliwa wa kwanza walikuwa 2273. Akasema hao 273 mtatoa pesa ili ifike namba kusudi niachane na wazaliwa wa kwanza. Mungu ameachana na wazaliwa wa kwanza kwenye hesabu tu. Alafu mjinga fulani leo ananikombolea wazaliwa wa kwanza. Unasoma Biblia gani ya Makabayo? Umesikia? Then inaendelea, inaendelea. Kumbe pale anapomtenga mzaliwa wa kwanza, it was a typology ya nani? Ya Yesu Kristo. Na Yesu anapokuja unaweza ukasoma hata sasa. Umenisikia? Warumi 8:28 hadi 29, mmoja asome. Kwa kuwa hili bado na wengine wanakomboa komboa, hata na baadhi ya walimu wa chuo cha Biblia wanakomboa komboa. Sasa mimi nasikitika sana. Soma hapo. Lakini kule nimeeleza na hizo imani za kuvunja laana, sijui kupanda mbegu, sijui kufanya nini. Zote imani unazosikia Nimezieleza kwenye kile kitabu cha Pasaka na mzaliwa wa kwanza zote na tafsiri yake. Warumi 8:28 na 29, hebu soma.
Imeandikwa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ehe. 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 Ehe.
Maana wale aliowajua tangu asili
Mstari wa ngapi huo? 29. Ehe.
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ehe. Ehe. Sasa bado akili yako utakomboa mzaliwa wa kwanza? Ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wenu. Waebrania 1:6 inasemaje? Maana hapa pana matatizo bado, watu wanakomboa wengi. Au naongea tu kweli si kweli?
Waebrania 1 mstari wa 6.
Aha.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote.
Aha. Semeni amina. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza wetu ni nani? Yesu. Wagalatia 3:13 hadi 15. Na mambo Yesu mengine anayadumbukiza tu hapa. Soma haraka.
Galatia 3
Aha. 13 hadi 15.
imeandikwa,
Hapo sasa kwenye laana, sikiliza.
Kristo alitukomboa katika laana ya torati.
Katika laana ya nini? Kwa hiyo swala la laana lile ni laana ya nini kwanza? Sio laana ya baba yako wala mjomba wako. Unajua watu akili wao hawana. Unajua je watu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uzuri namshukuru Mungu, mimi ni Mpentekoste wa damu. Na niwadokeze tu wengine. Ninapoongea hapa ni mzee pia. Nimeokoka asilimia kubwa hapa mjazaliwa. Wale wenye miaka 57 kwenda juu, nyosha mkono. 57, 58, 59 kwenda juu. 57 kwenda juu. Unaona? Unaona? Hawafiki hata nusu. Sasa wote ambao hamjanyoosha mmezaliwa, mimi nimeokoka. Wote. Mimi huu ni mwaka wa 56 wa kuokoka. Ninapookoka mwaka 68, kanisa limezaliwa 39 likiwa na miaka 29, mimi ndio naokoka. Watu tunapoongea wa assemblies mwe mnanisikiliza. Sasa wewe ni hata kuzaliwa unanibishia, unaanzia wapi? Toka hapa. Maana vijana wengine wabishibishi tu. Lakini pia sio naongea tu. Hivi vitu nimeviendea shule. Na shuleni sikufanya vizuri, sikufanya vibaya, nadhani unaelewa. Nilipata hata ni DC. Iko kwenye kitabu chenu cha shule. Humu nimeiweka. Nina nishani hapa, huwa sitembei nayo, wasije wakanichoma visu barabarani. Na barua nikapewa inayo ni congratulate kuwa mmoja wa watu wenye akili duniani. Sasa hiyo ni ndogo. Ninayo nyumbani. Kwa hiyo na shuleni si jambo jambo. Hiyo ni ya Washington DC, sio Marekani Assemblies, ni Washington DC. Maana Missouri University is one of the chapters. Yaani ni moja ya vyuo ambavyo vimeidhinishwa na Marekani, inaheshimika. Ndio maana hata degree yetu hii ya Global ukiipata, unaenda Esami au wapi kuchukua masters, moja kwa moja. Ni nzito sana degree hii. Inahesabika dunia nzima. Kama ulikuwa unaidharau.
Twende huko soma. Maana pia ni vizuri kujua CV ya mtu, sawa jamani? Kisukuma tunasema otizondemera mbuli, yaani usinichanganye na mbuzi.
Wagalatia
Lakini Mungu awabariki sana. Hiyo ni vichekesho. Haya, twende.
3:13 mpaka 15. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Yes.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Yesu amechukua laana zetu zote ili sisi haturithi laana yoyote, ili sisi tupokee baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo sisi tunapoingia kwa Yesu tunafanyika wana wa Ibrahim. Na Ibrahimu hakulaaniwa, alibarikiwa. Na kwa habari ya kulaaniwa kizazi cha tatu na cha nne, hiyo ni Torati. Lakini ilisema kizazi cha tatu cha nne wanaishi watu wajinga wasiojua kutafsiri Biblia. Lazima umalizie ni kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, sio wampendao Bwana. Sasa wewe ni kizazi cha wamchukiao Bwana. Sasa kwa nini sasa unaanza kusema laana za bibi yako zinakufuatilia? Maliza context kusoma. Si unasoma vipande pande vya wamchukiao Bwana. Na hiyo ni Torati. Hatuikatai Torati kwa sababu huwezi kulijua agano la kale, agano jipya bila Torati. Lakini tunajifunza katika amri 10 na sheria 603, jumla 613 zimegawanyika sehemu mbili. Amri 10, 4 za kwanza ni uhusiano wako na Mungu, 6 za mwisho uhusiano kati ya mtu na mtu. Na vile vile zile 603 ziko zinazohusu ibada na zisizohusu ibada, mahusiano. Na tunajifunza katika hermeneutics, principles of interpreting the law. Unajua hermeneutics, watu wakisoma tu tule tu kanuni 10, tule tu introduction to diploma tule pale, ile hujasoma hermeneutics, ngoja leo nikutie moyo kama sio kukatisha tamaa. Yaani ile ni introduction, tena ni introduction ndogo. Tunapokwenda huko kuna sheria, principles za kuinterpret the law on. Kuna sheria za kutafsiri vitabu vitano vya Musa ambayo ni Torati. Kuna sheria za kutafsiri narratives, vitabu vya historia. Kuna sheria za kutafsiri mashairi. Kwa hiyo tuwe tunaelewana. Kwa hiyo ukisoma tule 10 tayari unaanza kuvimba. Tulia, unasikiliza watu wazima. Ni kweli, kwa sababu niwaseme vipi? Nasema hivi, mimi kwa sababu ya ujumbe wa matengenezo ilibidi nisome sana hermeneutics. Sana. Yaani sana. Imekuwa kama meja yangu kwa ngazi zote, ili kila ninaloliongea nisiwe kwenye extreme yoyote. Kwa hiyo niulize swali kwenye kila fundisho ninalofundisha, nitakwambia. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi hizi za jumla zinakupa highlight, lakini unapoingia kuna principles. Torati ndio ngumu. Hata matumizi ya amri 10 katika Agano Jipya ni yapi? How do we apply the law? The interpretation of the law.
Kila moja, ya kwanza inamaanisha nini kwetu, ya pili inamaanisha nini kwetu, usiue inamaanisha nini kwetu, usizini inamaanisha nini kwetu, usiseme uongo inamaanisha nini kwetu. Zote zina interpretations. Naweza hapa kuhubiri amri 10 hapa. Naweza kuhubiri amri 10 mkutano wa nje. Na wa challenge watu wa umisheni, watu wanaotakiwa walijue neno sana kuliko mtu yeyote ni wa umisheni. Maana mtu wa umisheni, unapoanza kwenye umisheni unakuwa kila kitu. Unakuwa mchungaji mwenyewe, unakuwa mwalimu mwenyewe, unakuwa kiongozi mwenyewe, unakuwa kila kitu. Unapolipanda kanisa, you become everything. Bwana awabariki sana. Sheria zote zinazohusu ibada Bwana alizikamilisha na kuweka pembeni zote. Sheria zote zinazohusu maadili amezimodify. Na modification ya kwanza iko Mathayo sura ya 5. Imeandikwa usiue, mimi nawaambia kila mwonea hasira mtu ameisha kuwa na hatia. Imeandikwa usizini, modification, kila anayemtamani ameisha zini. Kwa hiyo ziko modified zote zinazohusu mahusiano au relationship. Na Yesu akazisummarize zinazohusu ibada zote: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Zinazohusu maadili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anafunga. Kwa hiyo tusisumbuane. Na Yesu akamaliza katika sura ya 7 ya Waebrania, kuhani wetu sisi hakutoka Lawi, akatoka Yuda. Kwa nini atoke Yuda? Yes, I can see one great man over there. Mzee Vomo. Mzee Vomo, thank you mwalimu. Kwa nini atoke Yuda? Kwa nini atoke Yuda? Kwa nini asitoke Lawi? Kwa nini Yesu asitoke Lawi, atoke Yuda? Hapo ndipo penye siri. Maana yake ukuhani wote umebadilika, na unapobadilika ukuhani lazima agano libadilike. Huwezi kubadilisha ukuhani ukabakiza agano lile lile. Na agano likibadilika lazima dhabihu zibadilike. Huwezi kubaki na dhabihu zile zile, umebadilisha agano. Na dhabihu zikibadilika lazima hema ya kukutania ibadilike. Tunakwenda hatua kwa hatua, kisukuma kashera kashera, yani step by step. Haleluya. Na hema ya kukutania inapobadilika lazima na damu ya agano ibadilike. Huwezi kuingia kwenye hema mpya na damu ya agano la kale. There must be new blood. Na Yesu hakuingia kwa damu ya mbuzi na wanyama, ameingia kwa damu yake isiyoharibika ambayo imetolewa mara moja tu, for all. Hiyo for all, hiyo all hapo ina maana gani? Hiyo all, hiyo wote, maana yake kwa vizazi vyote, kwa wanadamu wote, kwa nyakati zote, kwa rika zote. Alafu lijinga fulani tena linaombea black currant, eti linasema tunaigeuza iwe damu ya nani? Ya Yesu. Alafu linawagaia watu wanaanza kufanya uganga wanyunyize na akili zao. Foolish. Unaweza kuweka damu ya Yesu kwenye chupa na wanafanya watu wazima wako TAG. Ngoja niendelee huku. Si nyinyi mnayo mijitu iliyochanganyikiwa ambayo inawapa damu za Yesu mnabeba kwenye mifuko.
Alafu ya kunyunyiza. Hii kusukuma tunasema kukaga, kuzindika. Unafanya mazindiko huku. Ilimwagika mara hii inatosha na ikamaliza kazi. Once for all. Kama vile mwamba katika jangwa, Musa aliambiwa ni kupiga mara moja, mara ya pili ni kuambia, sio kupiga tena. Ndio kosa la Musa lilikuwa kubwa sana hapo. Alitaka Yesu awe anapigwa pigwa tu. He was struck once. Baada ya hapo ni kumwambia, na Yesu alipigwa mara moja. Baada ya hapa tunamtazama yeye aliyeangikwa mtini, vitu vinatokea. Semeni amina. Arusha. Maana wengine hawajui kosa la Musa. It's more than striking. Ni kosa kubwa. Mwamba unapigwa mara moja. Baada ya hapo ni kusema nao, yeye anagonga gonga tu. Haya, twende tumalizie hapa. Sijui kwa nini vinanijia hivi. Haya, tuandike, andika yafuatayo. Misingi ya Wapentekoste wa kwanza. Naomba uandike haya mambo 8. Hawa Wapentekoste wa kwanza hawa. Halafu baadaye nikwambie misingi ya umisheni. Haya, ya kwanza kabisa. Hao wa kwanza Waazuza. Yaani wa kwanza hawa ni Waazuza ambao wametuzaa. Misingi yao ilikuwa moja. Moja. Mkazo wao ilikuwa kila anayeamini lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kila anayeamini lazima ajazwe. Kila anayeamini ukiokoka tu, cha pili kujazwa. Na ndivyo ilivyokuwa huko nyuma. Nafurahi sana kumwona Mzee Bomo. Thank you very much for your coming. Na jana nilikutaja. Ulinisaidia sana wakati gari yangu imeharibikia kule Mto wa Mbu. Nakushukuru sana. Kwa hiyo yani hawa wakarudi kwenye kanisa la matendo. Inatakiwa hata sasa kama tunataka kufika, mtu akiokoka la pili lazima ajazwe. Anapookoka la pili lazima ajazwe. Na anayeombea kujazwa sio mchungaji, ni huyo aliyemshuhudia. Msikilize vizuri hapa. Anayeombea ujazo sio mchungaji, ni huyo anayemshuhudia. Anamshuhudia, anajazwa, halafu yeye anamuombea Roho Mtakatifu. Sasa hili ni la muhimu sana kwa ninyi watu wa umisheni, maana utakwenda huko halafu anzisha kanisa la mijitu ambayo haijajazwa yote. Matendo 2:4, andika haya maandiko haraka ya Roho Mtakatifu, nadhani unayo. Matendo 2:1 mpaka 4, Matendo 1:8, Luka 2:49, Luka 2:49, Yohana 14 mstari wa 16, Yohana 15:26, Yohana 16 alafu mstari wa 8 mpaka wa 11, Isaya 44 mstari wa 3, Zekaria 4:6, Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Hayo ni baadhi ya maandiko ya Roho Mtakatifu. Lakini twende kwenye Matendo, Matendo 8:16 hadi 21, Matendo 9:17, Matendo 10:44 hadi 47, na Matendo 19:1 mpaka 6. Matendo 8:16 hadi 21, Matendo 10:44 hadi 47, Matendo 19:1 mpaka 6. Maandiko ya Roho Mtakatifu. Amina. La pili, misingi namba 2. Misingi namba 2. Walikazia sana kuwa mashahidi. Kuwa mashahidi. Walikazia kuwa mashahidi. Maana yake kufanya umisheni. Walikazia agizo kuu. Walikazia agizo kuu. Baada ya ujazo, agizo kuu. Watu kuwa mashahidi. Umisheni.
Walikazia, ilikuwa ni kipaumbele chao. Mathayo 28:19 hadi 20, Mathayo 28:19 hadi 20, Marko 16:15 hadi 20, Marko 16:15 hadi 20, Mathayo 28:18 hadi 20, Marko 16:15 hadi 20, Luka 24:45 hadi 49, 24:45 hadi 49, Yohana 20:21 hadi 23, Yohana 20:21 hadi 23 na Matendo 1:8. Matendo 1:8. Hayo ni maandiko yote yanayohusu umisheni na agizo kuu. La tatu, walikazia sana uponyaji, ishara na miujiza. Uponyaji, ishara na miujiza. Walikazia sana. Maana yake uthibitisho wa lile neno. Marko 16:17, Mathayo 10:7 hadi 8, Marko 16:17 na 20, Mathayo 7 mpaka 8, Mathayo 10:7 mpaka 8, Luka 10:18 hadi 19, Luka 10:18 hadi 19 na Matendo 5:12 hadi 14. Matendo 5:12 hadi 14. Na njia ya kuombea, njia ya kuombea, njia ya kuombea, njia ya kuombea. Jamani, amina, ni kwa jina la Yesu. Na nguvu inayotenda kazi ni upako wa Roho, sio upako wa keki, sio upako wa mafuta, sio upako wa vitambaa, sio upako wa machanuo. Nilipokwenda West Africa nimekuta upako wa machanuo. Jamaa nawaambia, ukipata chanuo unapochana hivi basi nywele zinapofumuka na matatizo yanatoka. Kwa hiyo watu wanakuwa wenda wazimu, hata kwenye magari wako hivi, hata kwenye mabasi wako. Nikwenda Zambia nikakuta upako wa barafu. Wafanyabiashara pale Komesa wakaniita, njoo baba utusaidie, soko la Komesa. Kakuta jamaa fulani amevuruga Zambia. Umenisikia? Wafanya biashara wote na mabonge ya barafu na yote tunayanunua. Naambia ukiweka hilo bonge la barafu kwenye meza yako ya biashara, linapoyeyuka na laana zinafanya nini? Yani sana, and a lot of people, au watu wanatembea na maroli kama hayo mambo ya udongo, haya udongo. Yani mahali fulani amekwenda kule wapi? Unakumbuka pale alikuja pale airport ya zamani, jamaa yule ameuza maroli ya udongo. Maroli na maroli ya udongo, watu ambao mnaangalia tu. Wakaacha kutumia mbolea na hawakuvuna udongo ule. Sasa mambo ya udongo hata hapa yapo. Yapo sana hapa mambo ya udongo hapa na hapa Arusha na Arusha Mwanza, syncretism iko maximum. Lazima ibomolewe syncretism. Nakumbuka kipindi nimekuja kuhubiri pale, kuna mwingine alileta black currant. Anasema mtumishi wa Mungu, ombea hii iwe damu ya Yesu. Nikamwambia acha ujinga, tupa chini. Mwingine akaleta kafurushi ka udongo, ombea, tupa chini ujinga huo. Mimi sijaambiwa kuombea vitu, nimeambiwa kuweka mikono juu ya watu. Nikauliza, ni udongo unaumwa au wewe? Mwenye tatizo ni udongo au wewe? Ni mimi. Tupa ile udongo chini, njoo wewe. Umeambiwa uombee watu au vitu vyao?
Ni watu, naweka mikono juu ya watu. Na neno upako Kiyunani preles. Tuna kwanza kuna kujazwa, kubatizwa, kuna kujawa, kubaki umejaa. Then kuna akijaa, means anointed, ndio ambalo neno hili ni theological term, haiko kwenye Biblia neno upako. Ila kuna mafuta ya kupakwa, ndio lugha ya Biblia. Sawa na utatu, neno utatu halipo. Kwa hiyo muwe macho mnapoongea, sio kwamba ni baya, a. It's an implication. Sasa upako ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuja juu ya mtu wakati anapokuwa kazini. Yaani unapoingia kutumika, ili inayokufunika ndio nini? Anointing. Sasa haikaagi kwenye kitambaa, kwa sababu upako ni nguvu ya kiungu. Kama ni nguvu ya Mungu, lazima ikae juu ya watu, haiwezi kukaa ndani ya maji nguvu ya Mungu, wala juu ya vitu. Mwe na akili jamani. Kwani watu wanaelewaga wakishakosea. Biblia inasema ufahamu asiye tii huwa unafanya nini? Unapunguzwa. Ndio kanuni ka kwanza ka kutafsiri maandiko kwenye diploma. Kauti. Kwa hiyo unaweza kaongea hapa na jamaa tayari ana udongo wake mkononi. Njia ya kuombea ni kitu muhimu. Kuna wengine wanapuliza watu. Na hili ngoja niliongee kidogo, maana tunakwenda uwanjani pale. Si tunakwenda uwanjani, kunaweza ukatokea vituko pale. Hatuna muda, ilitakiwa kama ingekuwa ni kawaida tu, itakiwa nitangulie nije nitoe semina. Sasa hivi ni shida. Wengine wanabinya matumbo, toka shetani. Ni mwanaume anashika tumbo la mama. Sasa mwenye mke yuko pale na hajaokoka, anaangalia unashika tumbo la mke wake. Hawezi kumruhusu arudi tena kwenye dini ya wajinga hawa wa kushika matumbo ya wake za watu. Namna ya kuombea lazima isidhalilishe mtu. Lazima utunze utu, heshima ya mtu unapomwombea, heshima yake itunzwe. Amen. Sio kupuliza. Wengine anashika sikio, anaanza kupuliza, alitoka huku mdomo umegusa sikio. Sasa sauti yako inaweza ikapasua ngoma ya sikio. Na wengine akisema naona pepo yuko hapa, na yeye anashika pale. Imehamia hapa, na yeye muombeaji anakuwa na hama. Sasa una akili timamu? Mungu awabariki. Haleluya. Kwa hiyo naomba amina. Mapepo ni amri, ni amri. Amina. Wala hatusikizi sauti ya pepo. Kuna watu wengi sana wamefitinisha familia kwa sababu ya mapepo. Mapepo yamesema tatizo hili liko nyumbani kwao tayari. Muko nyumbani, wewe unaelekezwa na pepo wewe. Sisi huwa kibiblia hatutafutaki chanzo cha ugonjwa. Sisi ni kutoa, kwa sababu kupona ni lazima. Kwamba chanzo kijulikane sijulikane, tunajua kwa kupiga kwake tumepona. Hatuna haja ya kuhoji sijui pepo umetoka wapi, umetumwa na nani, unakuja kufanya nini. Kwani wewe ulifikiri shetani wako analetaka zawadi? Una akili. Shetani akija anaua na kuharibu siku zote. Sasa unamuuliza anakuja kufanya nini? Atakwambia nimeleta zawadi. There's a lot of problems. Sasa wote huu ni umisheni. Usifikiri nimetoka kwenye umisheni. Niko humo humo. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Bwana awabariki. Kadini kanataka overhauling ya injili, kushusha injili kabisa na kusuka upya aka kadini. Amina. Jamani amina. Jamani amina.
Jamani amina. Jamani amina. Ni amri, mamlaka. Huwa nawaambia watoto wangu, sitaki nione mnafunga mwenye pepo kama mbuzi anakwenda kuchinjwa. Maana kwa amefungwa kamba, amefungwa mikono, amefunga tumbo. Funga kweli kweli. We pepo, unatujua sisi? Yaani ikikuta hivyo unaongea maneno hayo. Yaani una akili hata za kuazima. Wewe utamuuliza shetani. Yaani shetani ukimwona hataki, maana yake amekujua huna kitu. Ukiwa una kitu hakaagi. Yaani ukiona hatoki kisha kujua huna kitu. Kwa walio na kitu habakigi. Alafu namuuliza unatujua sisi? Walio na Mungu linawajua na Yesu yanamjua. Yakawaambia wale wana wa Sikewa, wala kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo toka. Anasema Paulo, Yesu tunamjua, ila Paulo tunamfahamu. Lakini who are you? Kwa hiyo pepo unaposimama pale huwa linaelewa huyu hana kitu, ni mwenzetu. Aya. Mpaka wafanye na mviringo, wengine wafanye na mviringo, na mviringo. Sasa, haya, sasa naona pepo huyu pepo ni mgumu. Wanaongea kabisa ili pepo gumu. Hasa mapepo magumu ya namna hii. Ni mchungaji anaongea eti mapepo magumu. Mzee, chukua likizo. Yaani mpaka leo nasema mapepo magumu. Wakati Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tena toweni pepo. Full stop. Na ametangaza mkuu wa ulimwengu huu ameshatupwa wapi? Nje. Una pepo gumu wewe. Ugumu maana yake huna nguvu. Zikiwepo hakuna mgumu, kwa sababu ninayetoa sio mimi, ni kiwango cha Mungu kilicho ndani yangu. Kwa hiyo kama una kamungu kadogo ndio ugumu wenyewe. Awe. Kwa hiyo hakuna shaka, hakuna tabu. Amina wapendwa. Haya, tumalizie hapa. Lingine, amina. Lingine la tatu. Kwa hiyo ishara na miujiza za lazima katika eneo la umisheni, lazima madhihirisho, na katika maisha ya kanisa lazima. Sema amina. Nne, shauku ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, ili tukae vizuri. Yaani sisi tupo kwa ajili ya Yesu anarudi. Amina. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18 na Wakorintho wa kwanza 16:2. Shauku ya kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18 na Wakorintho wa kwanza 16:2. Watu wote walio katika nafasi bora, shauku yao wakati wote ni kurudi kwa Yesu. Niseme mambo mawili mazito. Yesu yuko karibu kuliko tunavyoeleza sasa hivi. Kati ya ishara nzito sana ni ujenzi wa hekalu. Watu wangapi wanajua kwamba sasa hivi shughuli ya ujenzi wa hekalu imeshaanza? Hekalu la Suleiman ile. Rabbi Chaim Richman ndio mwenyekiti wa taasisi ya kujenga hekalu, na taasisi ile mwanzo mwaka 1987. Sasa hivi wameshaandaa kila kitu. Mzozo ulikuwa ni wapi hekalu hasa lilikuwa kwa ajili ya lile jengo lile la Dome of the Rock.
Lakini wachimbuzi wamekuja kuchimbua wakakipata lile birika la Siloamu limepatikana pale. Kwa hiyo huo mzozo haupo, pale pale ndipo hekalu linatakiwa kujengwa. Itafanyika nini? Yehova anajua. Lakini sasa hivi wako bize, kila kitu wameandaa, vifaa vile vilivyokuwekwa hekaluni wameandaa, kila kitu mpaka vinara vya taa, kila kitu. Wanasubiri dakika hekalu lijengwe. Lakini kuna kitu kingine kinatikiza dunia, kukauka kwa mto Frati. Hii imeshoku dunia. Kwa hiyo Yesu anarudi. Maandalizi ya world government yako kabisa tayari, bado ndio itaongozwa na mpinga Kristo. Dini moja nayo tayari kabisa, sarafu moja ndio wanafukuzia. Kwa hiyo tuko mwishoni. Sasa tunapoongea hapa, ukitoka hapa unakwenda kama mtu aliyepewa chakula wewe peke yako unacho kwa ajili ya kuwapelekea watu wenye njaa ambao hawana mtu mwingine wa kuwapa ila ni wewe. Ukifanya uzembe wanaangamia. Kwa hiyo tunatoka hapa twende kazini. Sema amina. Amina wateule. Amina watakatifu. Ya tano, walikuwa watu wa ibada. Watu wa ibada. Yohana 4:23 hadi 24. Matendo 3:1 mpaka 6. Watu wa ibada. Na Waebrania 10:25. Jambo la sita, walikuwa ni watu wenye ushirika na umoja. Ushirika na umoja, unity. Matendo 2:41 hadi 43. Ushirika na umoja. Na la mwisho ambalo ndilo kubwa kuliko yote, Biblia ilikuwa ndiyo mamlaka yao iliyo kuu. Biblia ndiyo ilikuwa mamlaka yao. The Bible was their highest authority. Biblia. Nimekaa sana kwenye uamsho wa Azusa, maana ipo pa kuanzia. Mambo manne yaliyosababisha madhehebu yaanze. La kwanza, kupeleka wamisionari. Kwa hiyo wakaanzisha majina na Assembly of God ikazaliwa mwaka 1914. Kwanza kupeleka wamisionari kufanya umisheni. La pili, kujenga vyuo kwa ajili ya kuandaa wachungaji na viongozi, for training, kujenga vyuo ili kuandaa watumishi. La tatu, kuratibu mambo yote ya machapisho na uandishi. Machapisho, literature, ili shetani asije akaingiza imani potofu. Kuratibu, mkishakuwa na kanisa na dhehebu na taasisi kama hii, inaratibu machapisho yote ili shetani asiingize. Na la nne, kusimamia misingi ya imani na kufundisha misingi ya imani, tenets of faith, ili isipotoshwe. Sema amina. Amen. Hapo ndipo tunahama sasa, tunakuja kwenye msingi wa umisheni kibiblia. Nikutajie mambo yafuatayo katika Biblia. Kihistoria tumefika hapo, tunaelewa. Kibiblia tunaiangalia Biblia, umisheni katika Biblia. Maana ya umisheni ilishatolewa, sina hitaji la na tafsiri ya umisheni, aina za umisheni, umisheni wa nje tumeshamaliza hiyo, mnayajua. Lakini umisheni katika Biblia tunaupata wapi? Moja, mahali tunapoupata umisheni kwenye agizo la kujaza nchi, Mwanzo 1:28. Hilo agizo ni tamko la kimisheni.
Agizo la kujaza nchi, akasema zaeni mkaijaze nchi. Kwa hiyo Mungu anajifunua kuanzia pale kama Mungu wa mataifa. Is a God of nations, sio Mungu wa tabaka moja. Wanaijaza nchi, anaijaza na mataifa. From the beginning Mungu tunaona na moyo wa umisheni. Amina. Hilo tangazo zaeni mkaijaze nchi is a missional statement. Umeona hiyo eh? Umeisikia? Amen. Amen. Na waijaze nchi na watu walio mfano wa Mungu. Bahati mbaya likatokea janga. Mwanzo 3, kuanzia Mwanzo sura ya 3 likatokea anguko. Lilipotokea anguko, likaja jambo la pili. B, kuzaliwa kwa mataifa. Kuzaliwa kwa nini? Kwa mataifa. Baada ya gharika ya Nuhu, Mungu hakuwaacha tena wakae kama kafamilia kamoja. Kupitia hao watu watatu, sura ya 10, sura ya 11 kitabu cha Mwanzo mstari wa 10 hadi wa 27. Sura ya 10 ukisoma na sura ya 11. Sura ya 10 mataifa, sura ya 11 lugha mbalimbali. Nuhu ana watu watatu. Wa kwanza Shem, huyu andika, amezaa Mashariki ya Kati. Shem amezaa Mashariki ya Kati, Israeli na Waarabu wote ni wana wa Shem. Ham amezaa kaskazini huku Waafrika, na Waafrika ni weupe na weusi. Huwa mnakosea kusema Ham kazaa weusi. Wa Misri ni wana wa Ham, sio weusi hawa. Waputu ambao ni nani? Wa Libya, sawa, ni weupe hawa. Ukienda huko Moroko huko ni weupe. Kwa hiyo Ham sio amezaa weusi tu. Jamani, amen. Jamani, pameeleweka hapo eh? Ehe. Kwa hiyo sasa, Shem amezaa mataifa ya Mashariki ya Kati. Ham amezaa hii kusini yote. Yafeti akabarikiwa zaidi, amezaa mabara mawili makubwa. Shem mtoto wake wa kwanza Meshak, Gogu huyu, Gogu ambaye ni nani? Russia na wenzake wote huko. Halafu huku magharibi Ulaya, mtoto wake wa pili Gomeri Mjerumani na wenzake wote. Kwa hiyo Ulaya yote ni Yafeti, na Asia yote ni nani? Yafeti. Kwa hiyo vita vya Putin na NATO ni vita vya mtu na mdogo wake, na ndugu wawili wakigombana, chukua jembe ukalime. Kuna unabii hapa jamani, amina. Tuko pamoja eh? Umeelewa mataifa haya, si ndio? Na Mungu kwa kuwa alikuwa ni Mungu wa mataifa, akaweka vinasaba ndani ya Adam na Eva, huyu huyu. Amina. Mungu wa ajabu, maana alikusudia kuumba, akaumba wa kwanza Adamu, akamuumba na Eva kwa direct work, lakini wengine wote akaweka njia yake ya uumbaji ndani ya DNA za hawa watu, ndani ya chembe chembe zako humo ndani. Kwa hiyo sasa nikauliza mahali, hivi mtu anazaliwa au anaumbwa? Wengine wakasema anaumbwa hazaliwi. Wengine wakasema anazaliwa haumbwi. Confusion. Umezaliwa au umeumbwa? Akasema mimi nimezaliwa sijaumbwa. Anashika, mimi nimeumbwa sijazaliwa. Kuku. Which is which? Eh?
Nani ambaye sio binadamu? Nini maana ya binadamu? Tatizo hapo hapo, binadamu sio binadamu, ni bin Adamu. Ni bin Adamu, yani wote ubini wetu ni nani? Adamu. Ili inajumlishwa binadamu, sio binadamu, ni bin Adamu. Sasa inatolewa A, A, N pale. Ni sawa na nini? Ni sawa na woman. Woman, si ndio? Tumeondoa B hapo. Kwa kawaida ni womb man. Hasi imetolewa ile B kawa woman. Huyu mwanaume ni man na mwanamke naye ni man with the womb. Ndio maana ukisoma Mwanzo ngapi? Mwanzo, naongea hapa maruerue. Mwanzo 5:1-2, soma tena. Tutaishia hapo kesho, tamalizia, si ndio? Na kesho tunamalizia sasa Biblia hii. Soma hilo tena baba. Hii.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Ndio.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Akawaita jina lao Adamu, wote wakaitwa jina lao Adamu. Wewe ni Adamu na mke wako Adamu. Vipi baba, unaniangalia vizuri, umeweka na miwani chini. Akawaita jina lao nani? Adamu. Adamu. Kiebrania Adama. Kiswahili mtu au udongo. Kwa hiyo sisi wote udongo, wewe udongo, mkeo udongo. Ndio maana ya neno mtu. Mtu maana yake udongo, Adama. Unazaa Adamu, akaita wote udongo. Wewe kulumba. Jamani mzuri, ame. Bwana tubariki, ame. Bwana tubariki, ame. Ame. Kwa hiyo Mungu ni wa mataifa. Agizo la kujaza nchi linaashiria nini? Mungu ni wa mataifa. Tayari mataifa yanazaliwa, tunayaona. Hiyo ni nini? Ni umisheni. Kwa hiyo Mungu ni wa umisheni, na ndio maana umisheni ni wa Mungu. Mission. Nilifurahi sana baba alikuwa anaangalia. Yaani umisheni, utume sio wetu, sisi tunaingizwa tu kutekeleza, lakini mwenye umisheni ni nani? Haleluya. Funika macho yako. Napokwenda kumkaribisha mkurugenzi, nataka niseme nawe jambo moja. Missionary, watu wa mission, moja ya kitu tunachotakiwa kuwa nacho ni maximum accuracy kwenye neno la Mungu, kwa sababu sisi ndio waweka msingi. Umisheni, you are the founder, the layer, you are the wewe ndio unaye lay down the foundation. Mpaka sasa hivi tunateseka kwa sababu kuna misingi ilikosewa. Msingi uliokosewa, wanaongea na wamissionari, na washukuru sana na kuwapongeza.
Lakini mahali walipokosea huwa nawakumbusha. Wakati wanalileta kanisa Afrika, moja ya msingi waliokosea wakasema Africa is the last world. Kwa hiyo hawana nchi ya kufikia wao, wafundishe umisheni wamfikie nani? Kwa hiyo hatukuandaliwa kwa ajili ya umisheni. Na waambieni mimi ninaumia ninapowaona wamishonari sasa hivi ndio wanaandika vitabu vya kututia moyo na kutumotivate tufanye umisheni, jambo ambalo walitakiwa waanze nalo wanapolileta kanisa. Inawagharimu sasa hivi kuleta vyuo na mafunzo ya kutuamsha ili tuamke, lakini makosa walifanya. Lakini hatuwezi kukaa kwenye makosa hayo. Nataka tutambue ya kwamba jukumu la umisheni ni la kila aliyeitwa na Bwana. Nataka nimalize kwa kusema sasa hivi ninapoongea, jana nilikupa takwimu, dunia ina bilioni 8 milioni 45 laki 311 elfu 447 mpaka Januari tarehe 9 ndiyo takwimu. Najua sasa zimeongezeka, lakini ambao hawajasikia kabisa ni asilimia 33. Waliosikia kidogo lakini hawajaelewa asilimia 33 tena. Waliosikia vizuri lakini hawajaamua asilimia 23. Ambao wameamua baada ya kusikia ni asilimia 11 tu. Hii ina maana ya kwamba tunayo kazi kubwa. Naomba uondoke na mtazamo wa dunia. Global vision, global vision, global vision. Acha kuona kijiji chako tu, ione dunia. Acha kuona kamkoa kako tu, ione dunia. Acha kuona eneo lako tu. Mungu ni Mungu wa umisheni, ni Mungu wa umisheni, na anakuita wewe kuiendea dunia, anakuita wewe kuikabili dunia. Na tunaweza, na tunaweza, na tunaweza. Ninapoongea sasa hivi, Ulaya kanisa limekufa kabisa. Marekani mpaka 2030 ni asilimia 4 tu ya Marekani watakao kuwa wanasali. Elewa takwimu hizo zinatisha kupita kiasi. Asia nayo hatari yenyewe ndio ina dini zisizotaka Mungu kabisa. Hinduism, Ubudha, Zoroaster, Shinto, Confucius, dini ya Kichina, zote ziko huko zisizotaka Mungu kabisa. Tumaini pekee lililobaki kwa dunia nzima ni Afrika. Ni Afrika. Ndio maana kuta missionary wanahangaika. Lakini swali ni hili: je, Afrika imeandaliwa kwa vya kutosha? Jibu ni hapana. Afrika haijaandaliwa vya kutosha kabisa kabisa. Kwanza kielimu, hermeneutic ya Afrika bado ni duni sana. Kinachoshambulia Afrika ni syncretism, yani kuchanganya neno la Mungu na upagani, ndilo ambalo linalosumbua. Mafuta, chumvi, vitambaa, takataka zote ni syncretism. Tuna kazi ya kulisafisha kanisa la Afrika, ndipo sasa liondoke. Yesu tusaidie. La pili zito linalotesa Afrika ni viongozi wasioandaliwa. Viongozi wengi katika kanisa la Afrika hawajaandaliwa chochote, ni watu wachanga, na kwa sababu hiyo matatizo ya uongozi ni mengi, matatizo katika makanisa ni mengi, ni vurugu, ni vurumai. Sikiliza nikwambie, tunayo kazi kubwa ya kuliandaa kanisa la Afrika. Nani aliandaa kanisa la Afrika? Nakwambia leo wamishonari hawawezi kuliandaa kanisa la Afrika, watasaidia tu. Anayeweza kuiandaa Afrika ni sisi wenyewe. Naomba tusimame. Ni sisi wenyewe. Naomba wazee mtambue hilo.
Nawapenda wamishonari, nawapenda sana, lakini bahati mbaya wamezama. Wewe ukielewa wamezama, asilimia kubwa ya wanaokuja wanakuja na ministry, wanakuja na ministry. Unaambiwa huyu asili yake ni mtia, lakini anakuja na ministry. Wote wanakuja na ministry. Angalia, wote wanakuja na ministry, kwa sababu kanisa hizi kanisa limezama. Sasa na hesitate sana, mtu aliyezama hawezi kumkwamua mwenzie. Afrika naomba ninukuu vizuri na waheshimu, na nimefanya kazi nao nchi mbalimbali na tukaelewana. Afrika sisi wenyewe tusipoamua kuinuka, sisi wenyewe tusiposimama kufundisha watu wetu, sisi wenyewe tusipoinuka kutrain watu wetu, hatutafika. Hatutafika, nawaambia. Inua mkono. Akutumaini si ila damu yake Yesu. Mkurugenzi njoo. Awe chaku ila
Ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
osi kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye. Inua mikono. Ni sisi wenyewe. Inuka, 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 inuka. Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
yeye mawimbi nguvu zake, njia yangu, njia ya
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
yeye mawimbi nguvu zake, haleluya, kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye, ndiye. Mungu awabariki. Inua mkono wako juu. Kwake, kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Inua mikono, simama katika yeye Bwana. Simama katika uwezo wako. Haleluya. Aniki
Itwa hukumu
rahani
nina amani, nikivikwa
nikivikwa. Mungu awabariki wa mishonari wangu.
sina mbele zake.
Bwana awabariki. Oh, kwake Bwana wabariki.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana wainue. Bwana wape kuona mema. Bwana wakumbuke. Bwana wakumbuke. Ayaya. Haleluya kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Inua mkono tena. Pokea neema, pokea neema. Bwana kuinue, Bwana kuinue. Bwana kuinue. Haleluya. Sema tena kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama. Simama imara. Nenda kwa upako. Nendeni na upako huu. Nendeni na nguvu hii. Nendeni na upako huu. Nendeni na upako. Sema tena kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya. Nyosha mkono tena, naiona neema. Oh, oh. Haleluya. Oh, sema tena
Ndiye mwamba ni salama.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Mwisho wa siku hili kanisa litaibuka shindi. Lakini Mungu njia yake ni watu. Hufanya makusudi yake na mapenzi yake kwa kuwatumia watu. Swali sio kwamba kanisa litabaki kuwa kanisa au la. Swali wewe.